Naam, kama bado hujasubscribe nakukumbusha usisahau kusubscribers. Naam, leo kwa mara nyingine tena tupate darasa pia. Huyu unakuja kama ukumbusho kwenu jamani, ila tutavumiliana kidogo kwa sababu kamera hii ninayochukulia sasa hivi ina ukungu kidogo, lakini na imani mmea wa mgomba kila mtu anaofahamu mgomba, ambayo yani mmea ambao unatupatia ndizi zile ambazo sisi tunatumia kula, maanake ndio mmea huu hapa. Namaanisha ni mdizi wa aina yoyote, pia utakuwa unafanya kazi hizi hizi ambazo nitazozieleza mimi. Pia mmea huu unakuja kama ukumbusho pia juu ya darasa hili ambalo pia limeleta mirejesho mingi. Naomba nifuatilie mwanzo mwisho, na imani utajifunza kitu juu ya darasa hili. Kama unavyoona hapo kwa mbali unaonekana, japo kamera inasumbua. Naam, tufahamu mmea wa mgomba una faida gani? Na faida namba moja ya mmea huu wa mgomba ni dawa mujarabu ya nguvu za kiume, yani heshima ya ndoa. Na cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya mgomba, mizizi yake chini, ikate kate, ioshe vizuri. Mizizi yake hiyo utatumia kuchemsha kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, na kwa muda wa siku 14 kwa wewe mwenye tatizo lako la muda mrefu. Unaweza ukatia maji ujazo wa glasi kubwa, kisha chemka, kibaki nusu yake utatumia kunywa. Mizizi unaenda kuhifadhi, jioni utaendelea hivyo hivyo. Lakini kama una nafasi ya kuchemsha mara kwa mara, basi unaweza ukakadiria tu, mfano ukatia maji chupa nusu lita, ile kishachemka yanapungua kidogo, utarudisha mule mule katika chupa, kishapoa basi utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa mpaka atavoharibika, atavochacha au atavoisha, unachemsha tena mengine unajaza umo umo mpaka dozi itavokamilika au wewe mwenyewe utavyoona. Sasa hapo mambo ngangali. Pia vile vile mmea huo una uwezo wa kutibu tatizo la tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la tumbo, hii ni mujarabu. Cha kufanya tu chemsha mizizi yake hiyo, kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile na uwezo wa kutibu chango la uzazi. Kwa wale wanaosumbuliwa na chango la uzazi, basi chemsha tu mizizi yake hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Muombe Mwenyezi Mungu, chemsha na matokeo utayaona. Kuna watu wengi sana ishawasaidia dawa hiyo. Pia vile vile mmea huu wa mgomba una faida ya kutibu ngiri kwa kina baba. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo la ngiri, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake hiyo, uchemshe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwake Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hapo utatumia kwa muda wa siku 7, na kwa tatizo la chango la uzazi utatumia kwa muda wa siku 7 pia. Yanategemea na tatizo lako liko la muda gani. Unaweza kutumia hata siku 10, 12. Muombe Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa mazuri. Pia vile vile mmea huu ni tiba ya hedhi isiyoeleweka. Kuna hedhi zingine ambazo hazieleweki, zinakuwa zinakuja muda wote ambao wenyewe inajisikia inakuwa inakuja tu. Basi unaweza ukatumia kama kurekebisha huo mpangilio usioeleweka, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na mambo yakawa mazuri zaidi. Tumia, mambo yatakuwa safi. Pia vile vile ni tiba ya mwanamke ambaye asiyeona siku zake kabisa. Unaweza ukatumia huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yakawa mazuri zaidi. Utatumia tu kuchemsha, utakunywa kwa muda siku 7, siku 10, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile majani ya mgomba ukichemsha kunywa upandisha CD4 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia vile vile kamba za mgomba ukizifunga mafundo 7 ukaweka mfukoni, ukaziweka mfukoni kamba hizo, basi vile vile inakupa ujasiri ya kwenda hata sehemu za hatari zaidi. Pia vile vile kama utazitia mfukoni kamba hizo kwa manuizo, basi hata watu wabaya wanakuwa hawakuoni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Unaenda safari yako unarudi pasipo wao kukuona, hususan hizi safari za usiku zile za ghafla ghafla, saa 5 saa 6 unaenda mbali afu unarudi usiku usiku huo huo, vitu kama hivyo. Basi unaweza tu ukafanya kama nilivyoelekeza na mambo yakawa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na pia vile vile yani tunakuwa tunapiga huku na huku. Chukua mizizi ya mgomba, chemsha, kisha changanya na chumvi ya mawe, kisha sukutua, utibu meno kuuma, tatizo la meno kuuma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Naam, hili ni darasa ambalo limewahi kuleta mirejesho kitiba. Kwa hiyo ustahiki kulidharau, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile kama utanifuatilia mwanzo mwisho, na imani utajifunza vitu vingi zaidi pasipo kuirusharusha video hiyo. Naam, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea wa mgomba pia vile vile ndo mmea ambao wanautumia wachawi katika kuficha misukule, wanakuwa wanatumia mmea huu wa mgomba. Hii tetesi hii na imani wengi washawahi kuisikia sikia, na muda mwingine utasikia labda sengine kwamba mtu kafa, kumbe amemficha msukule, alafu watu wanaenda kuzika, kumbe anaenda kuzika mgomba. Kwa hiyo mpaka kuona kwamba ule mgomba unabidi uwe na jicho la tatu. Kama una jicho la tatu, wewe pale unamuona ndani kama mtu tu ambaye kama mwanao, baba yako unamuona amefariki, vitu kama hivyo. Lakini kwa jicho la tatu kumbe ni mgomba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wenyewe washamchukua katika masuala yao ya kimsukule, na wenyewe vile vile wanakuwa wanauziana misukule, yani ni kama biashara. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu vile vile unakuwa unatumika sana katika masuala yao ya kuficha misukule. Pia vile vile kama utalala kwenye mgomba wa aina yoyote ile, kwa sababu mbegu zinatofautiana. Wengine watauliza kwani mgomba wa aina gani unafanya kazi hizo? Ni mgomba wa aina yoyote. Mfano kama utalala kwenye mgomba kwa manuizo husika, basi hata wachawi wanakuwa hawakuoni, wanaweza kaja mpaka kipandeko na hawakuoni kabisa. Ila kila kitu kinakuwa kinaenda na nia. Nia ni kitu muhimu, so unalalalala tu. Unapokunywa dawa muombe Mwenyezi Mungu Muumba, kwa uwezo wako mambo yanakuwa mazuri. Kila unachofanya kitu muombe Mwenyezi Mungu Muumba, kwa sababu yeye ndo anafanyisha hizi dawa kuponya watu au kufanya kazi kwa ujumla, na si binadamu. Ila binadamu ni kama sababu tu, yani ni elimu tu kwamba inapitia katika mikono ya binadamu, ambazo watu wanakuwa wanazipata elimu hizo na wao wanakuwa wanafanya na wanafanikiwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kwa hiyo kila kitu unatakiwa umtangulize Mwenyezi Mungu. Pia vile vile mmea wa mgomba huo ni kinga ya nyumba, shamba, na kinga ya nyumba, kinga ya shamba. Katika kinga ya nyumba vile vile ndo wanakuwa wanafukia fukia tu katika hizo pembe za nyumba, ndani ndani wanakuwa wanafungia fungia juu, vitu kama hivyo wanakuwa wanavifanya fanya. Pia vile vile katika kinga ya shamba unakuwa wanaweka katika pembe za shamba na vitu kama hivyo, kwa lengo tu la kuzuia tu mazao yako labda yasichukuliwe, yasiharibiwe, ni vitu kama hivyo. Kwa sababu sasa hivi mtu ukipanda mazao akiona yako fresh yanaendelea vizuri na mvua umekuja, yani kama umepiga mbolea vile, mpunga mweusi umetenga huo, watu sasa wanakuwa mtoto mpunga kashaupata. Kwa hiyo vinakuwa na vitu kama hivyo. Sasa wapita njia wengine wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo, au majirani, ili mradi tu kuukomoa. Unakuta kama mpunga unachanua pamba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana nasema kila kitu muombe Mwenyezi Mungu. Unapanda mpunga muombe Mwenyezi Mungu, lia na Mungu wako, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile utomvu wa toto la ndizi utibu mtoto wa jicho. Utatumia moja mara mbili kwa siku tatu mbili. Yani maana yake hapo lile toto la ndizi utomvu wake utakuwa unatia kwenye jicho.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia hutumika kumhamisha mtu, kumsafirisha kabisa, kumhamisha katika kijiji kiubaya zaidi, yani unamhamisha aende sehemu za mbali kabisa, kuna asirudi tena. Mmea huu wa mdizi una faida hizo pia. Ya mmea huu wa mdizi, toto hilo la ndizi pia vile vile na faida zake kama hizo za mabalaa mabalaa, ila kila kitu kinakuwa lazima tutangulize Mwenyezi Mungu mbele ili uweze kufanikisha jambo lako. Naam, mmea wa mdizi una faida nyingi zaidi, takribani 50 na kuendelea, lakini mimi leo nimekuletea faida moja tu, faida mpaka moja tena, faida kadhaa tu za mmea huu wa mdizi. Lakini watu kama tapendezewa zaidi, basi ipo siku nitaleta darasa ambalo linaweza likafika dakika 30, dakika 40 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, ambazo darasa hilo litakuwa linakusanya faida za mgomba hususani 100 au 80 au 70, uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na